We are entertaining this pastor, but one day, one day, I can assure you we'll have another Mackenzie. Today, children who are sick are being withdrawn from the Kilifi County Hospital and taken there to that pastor. They are prayed for, they die, and they are taken. Women and men who take antiretroviral drugs are being told to stop. Sick people on diabetic are being told stop taking drugs. And you come, we pray for you. They die there, and nobody's talking about it. But I can assure you, Honorable Speaker, we will face another massacre from that pastor. But nobody wants to talk about it. A multi-billion investment. Where does this pastor get the money?
Basi mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, matumaini yetu kwamba uko salama, buheri wa afya kabisa. Karibu katika chaneli yetu Chadi TV. Majina ni Alex Kabomu, kipindi ni Gumzo Bayana. Leo tukichambua kuhusu kukurukakara ya Pastor Paul Mackenzie wa dhehebu la Good News International Church. Imezuka tu juzi kwamba mtumishi wa Mungu amekuwa akipotosha wananchi wa Kenya katika kanisa lake pale Shakahola, sehemu ya Malindi. Kwa mtazamo wa kidini kabisa, huyu bwana Paul Mackenzie alianzisha kanisa sehemu ya Malindi mwaka juzi. Kufikia mwaka juzi 2019, mama ambaye sasa hivi ni waziri wetu wa Public Service, Mheshimiwa Aisha Jumwa, aliweza kupiga nduru kupinga uwekezaji wa kanisa hili katika sehemu ya Malindi ambayo ilikuwa linapotosha wananchi. Madai potofu ni kwamba mchungaji huyu haamini matibabu kwa magonjwa yoyote yale. Mtumishi huyu wa Mungu haamini elimu. Misimamo hii ilipelekea familia nyingi sehemu ya Malindi kutoenda shule, kutopata matibabu kwa hospitali. Baada ya firimbi iliyopigwa na Mheshimiwa Aisha Jumwa, mtumishi wa Mungu alishikwa, akawekwa ndani kisha akaachiliwa kwa gharama ya shilingi 10,000 tu. Bado imebaki tu ni mahangaiko kwamba mtumishi wa Mungu, je, ni wapi ameegemea? Maana si rahisi mtu apatikane anapotosha haki za wananchi, maanake watoto wana haki ya kusoma, lakini mtumishi wa Mungu huyu ameenda kinyume na haki za watoto, lakini bado yuko huru. Vita nafikiri vilikuwa vikubwa pale, na akatoka akahamia Shakahola. Shakahola amenunua shamba ya ekari 800. Juzi tu cheche zilipoweza kuwaka kuhusu mtumishi wa Mungu kwa mauaji ya halaiki ya watu, kuna kijana mmoja tu Kilifi hapa, mwanasiasa, mwekezaji mkubwa wa biashara, alitoa tu tetesi kwamba mtumishi wa Mungu anamiliki shamba ekari 800. Mtumishi wa Mungu ana ushirika wa karibu na mtumishi mwingine wa Mungu, Pastor Ezekiel. Mtumishi wa Mungu ana ukaribu pia na mkuu wa jimbo serikali ya Kilifi County, Governor Mheshimiwa Mung'aro. Haikumaliza siku mbili, habari zilikuwa kwa vyombo vya habari, tukiona mili inatolewa pale. Serikali siku ya tatu ikaingia pale, tukaona waziri wa ndani wa masuala ya ndani Mheshimiwa Bwana Kindiki akafika pale, kukawekwa kafyu pale Shakahola shambani kwa yule mtumishi ni no go zone. Maswali bado yanaendelea kuibuka kwamba je, ni nini inafichwa? Kwa nini wananchi haruhusiwi kuingia pale? Je, Kuna biashara labda ilikuwa inafanyika ya miili ile ya mauti, ama labda kuna washirika walikuwa wanatolewa labda sehemu za miili. Ni nini hii? Mbona mtumishi wa Mungu hawezi kuhifadhi, kuweka mahali kwa kuzika watu, mahalaiki ya watu 100 na zaidi? Watu hawa wakizikwa, je, walikuwa na burial permits? Je, machifu hawakupata habari? Je, county commissioners hawakupata habari? Na ikatokea juzi tu baada ya hayo maafa na habari zilipoenea, ikatokea watu wakajitokeza pale, family members ambao walipoteza watu wao. Bwana Francis Wanje ambaye pia aliweza kupoteza watoto wawili lakini akanusuru mjukuu, akaelezea ripoti alizokuwa amepeleka kwa serikali huko nyumbani, lakini hazikushughulikiwa. Kwa nini vyombo vya usalama vipate habari kama hizi alafu visishughulike kwa wakati unaofaa? Limekuwa gumzo tete sana na limetia hofu nyingi kwa waumini, na kwa mtazamo ni kwamba huenda labda ikaanza kutoa watu imani za imani ya Kikristo, kwamba labda dini ya Kikristo ina unyama ndani, ina ushetani. Kwa nini mtu atumie maandiko, atumie dhehebu la Mungu kwa kuhadaa watu kwa sababu ya tamaa? Maandiko hayo hayo yanasema mtu asipofanya kazi asile. Lakini mchungaji huyu, je, alikuwa hali? Mchungaji huyu alikuwa hafanyi kazi, mchungaji huyu alikuwa anakula. Wakati ameambia watu wengine wasile chakula kwa siku 40, yeye mwenyewe anakula, watoto wake wanakula, bibi yake anakula. Kuna uhusiano wa karibu wa kibiashara wa yeye na Pastor Ezekiel, ambapo inasemekana kwamba mchungaji Paul Mackenzie aliweza kumuuzia TV station mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel. Je, biashara iliishia pale? Ikatokea tetesi Pastor Ezekiel alivyohamia mji wa Kilifi, sehemu ya Mavueni pale, akatangaza kwamba angeifunga Milele, ambayo ni biashara ya kuhifadhi miili na kutoa huduma za watu walioaga dunia. Pastor Ezekiel alikuwa kinyume sana, lakini tuliona juzi tu katika vyombo vya habari kupitia chaneli yetu ya Chadi TV, mkurugenzi mkuu pale CEO wa Milele Funeral Home alivyoeleza kuhusu biashara ile pale na vita vilivyoko dhidi yake na Pastor Ezekiel. Kisha akaeleza kwamba washiriki ama wafuasi wa Pastor Ezekiel baadhi yao hufa kisha wakapelekwa Milele.
Nikikupatia takwimu za watu wa mchungaji wenye tumeweka hapo Milele utashangaa.
Wanakufa?
Yes.
Eh?
Yes.
Watu wanakufa.
Yes. Kwa hiyo kanisa na wameletwa Milele, Na tumewachukua kwa sababu hiyo hiyo.
Milele. hiyo hiyo ambayo iliambiwa kwamba tutaifunga hii.
Yeah.
Je, wanapofika pale, wanapowekwa baadaye wanapelekwa wapi? Iwe labda wale maiti pia walikuwa wanapelekwa kuzikwa Shakahola? Bado yamebaki maswali kwa watazamaji wengi kwa habari zinavyochipuka kwa kasi. Imetokea leo pia kwa vyombo vya habari kwamba huenda ikawa miili ya baadhi ya watu ambao wanafariki kwa Pastor Ezekiel pia ilikuwa inazikwa kule. Je, kuna ushirika gani hapa? Ama ile shamba ya ekari 800 iwe inamilikiwa na wote wawili labda? Ilitokea juzi kwamba ekari 800 zinamilikiwa na Pastor Mackenzie, lakini gavana wetu alipokuwa studio pale, Bwana Mung'aro alipinga kwamba shamba ile haimilikiwi na Pastor Mackenzie. Nani mkweli, nani mwongo?
Ipo kwa vyombo vya habari, kuna mawakili pale ambao bado wanapinga kwamba Pastor Mackenzie asihukumiwe, na hata gavana wetu pia naye tumeona ina trend kwamba amesema kwamba asihukumiwe na masuala ya ugaidi, maana itaharibu uchumi wa Kilifi kupitia utalii. Kwa nini? Manake nafikiria kesi iko kotini na mahakama inajua inafanya nini, na huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa haamini elimu, mbona saa hizi amechukua mawakili wamfanyie kazi? Hawa mawakili kama wangekuwa watumishi wake ama washirika wake, wangekuwa wamesoma ndio apate mawakili wa kumtetea. Je, injili imebadilika ama dini zinakuja na itikadi? Kwa sababu Pastor Mackenzie mimi binafsi nilimjua kupitia mwanafamilia mmoja ambaye alikuwa mshirika kufikia mwaka ule wa 2019. Alikuwa ni kijana barobaro, ameoa, ana kazi, kisha mwisho akaacha kazi. Alikuwa taxi driver Mombasa, akaacha kazi na akawa amewekwa itikadi kali sana ya kuacha kazi, kuachisha mtoto wake kwenda shule, amekaa kwa nyumba. Ikafikia mahali sisi kama familia tukasema hapana, hii ni dini ama ni nini? Huu ni ushetani labda. Wewe huamini pesa? Anasema pesa za shetani, elimu ni ya shetani, hospitali madawa ni ya shetani. Hivi ni vitu vya dunia, vitu vya dunia vyote ni vya shetani. Lakini anapanda vyombo vya usafiri, anapanda gari kutoka Mombasa aende Malindi kwa ibada. Jioni anaomba pesa, atumiwe pesa kwa M-Pesa, lakini bado ana imani tu kwamba hizi ni ushetani. Wachungaji mko wapi? Kufikia sasa hivi tuliona tu juzi watumishi wa Mungu pale Malindi ndo waliongea kidogo tu, lakini hatujasikia sauti ya watumishi wa Mungu kukashifu kwa ukali matendo ama vituko vilivyofanywa na Pastor Mackenzie. Je, inaweza kuwa hii ni biashara ambayo ilikuwa inafanyika pale kwa Pastor Mackenzie? Na aliposhikwa mwenyewe akasema kwamba kitawaramba. Hii kitawaramba alimaanisha nini? Haikumaliza muda mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel yuko DCI kwa machunguzi. Hii kitawaramba je, bado itaendelea? Juzi waziri wetu wa afya hapa Kilifi County alitangaza kwamba ni kweli wamama na wagonjwa pale hospitali ya Kilifi wanakuja hospitali ambapo baadaye wanapewa dawa hawatumii, ila wangependelea kutumia maji holy water iliyotoka kwa mtumishi Pastor Ezekiel na vitambara vyeupe.
Kwa upande wake, waziri wa afya kaunti ya Kilifi Peter Mwarogo amekiri hospitali ya rufaa inapokea wagonjwa wengi kutoka kanisa hilo. Aidha, Mwarogo anasema wagonjwa wengi ambao hutafuta matibabu katika hospitali hiyo ya rufaa wanatumia vitambaa na maji wanayopatiwa katika kanisa hilo.
Baadhi ya wale ambao wanakuja wamekuwa wagonjwa zaidi, wanafariki. Wengine wanakuja hata hospitali hapa wakiwa wametoka pale kanisani wakiwa wanahitaji matibabu na tunawapatia matibabu. Wengine wanafariki wakiwa njiani, hata hawajafika huku, wanaletwa katika mochari hii. Wengi wanaokuja pia nao huwa wako na maji yao. Sasa mtu akija akisema mi nitakunywa maji yangu na nitaendelea na matibabu, hatuwezi kumkataza kwamba wengine wanakuja wakiwa na vitambaa vyao, lakini wanaendelea na matibabu.
Juhudi zetu za kumtafuta mchungaji wa kanisa hilo ziliambulia patupu baada ya kukataa kushika simu.
Hizi itikadi hizi je, ziwe zina ushetani ndani? Na je, waziri huyu wa afya kabla hii sakata ya Shakahola kutoka, mbona habari hizi zilikuwa hazifichuliwi? Ama ni kuogopa?
Ama ni mahusiano? Ama ni ushirika? Tuliona mama wetu wa pili wa kitaifa, mtumishi wa Mungu Dorcas, ako kando ya Pastor Ezekiel. Je, kuna ushirika wa kuabudu kwa kanisa Pastor Ezekiel ambayo imeteremka mpaka imefika kwa Pastor Mackenzie? Hii kitawaramba anaweza kuwa alikuwa anamaanisha nini? Ama labda kuna watu ambao anajua kwamba yeye alikuwa ni kama ni platform tu, kuna watu wanawasaidia, ndio kwamba mlivyonishika mimi kitawaramba wengi. Ni kina nani hawa? Je, Pastor Mackenzie atakuwa huru kufichua siri za ndani alizokuwa akizifanya? Ama je, serikali itashindwa kutoa ushahidi wa kutosha? Kwa sababu kuna mawakili wamesema hakuna ushahidi, manake wangetaka kuwe na ushahidi wa kule mbinguni. Kama watu waliokufa, je, tunajuaje kama hawajafika mbinguni? Kwa hivyo kuwe na maelezo. Mbona mpaka wasomi wa Kenya ambao ni watu walioaminika, wengine ni viongozi wa serikali, mtu awe na matamshi ya mzaha wakati watu wameangamia, watu wamepoteza familia? Je, haki itatendeka kwa waliokufa? Je, haki itatendeka kwa walionusurika? Je, dhehebu hili la Good News ndio mwisho? Je, mahusiano ya Pastor Mackenzie na Pastor Ezekiel ibainikapo kwamba kuna ukaribu ama kuna ushirika, je, ndio mwisho wa New Life Church pale Mavueni? Je, serikali kuna kitu inajua kuhusu Pastor Mackenzie? Vitu vimechipuka kwa kasi sana na wananchi wangependa kujua, je, haki itatendeka ama kanisa imebadili mwenendo? Hii ni dini ama ni itikadi? Endelea kuwa karibu. Endelea kusubscribe, like, comment and share. This is Chadi TV, your home of inspiration.